رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakutana katika hawadith waqaat fi Ramadhani, matukio yaliyotokea katika mwezi wa Ramadhani. Katika matukio yaliyotokea ndani ya mwezi wa Ramadhani tumetaja ni tukio la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifungua Maka. Kuna tukio kubwa sana lilitokea siku hii ya ufunguzi wa Maka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa amekuja na jeshi lake ya Ramram, jeshi lililokuwa kubwa, na tayari watu wa Maka wamejisalimisha na wakajua kwamba leo ndio ile siku ya kisasi, wakajua leo ndio siku ya kulipa visasi, wakajua leo ndio siku ya kuondosha majukumu. Kwa nini? Kwa sababu walimfukuza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka katika mji wa Maka. Lakini kwa nini? Kwa sababu walimwadhibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Maka. Lakini kwa nini? Kwa sababu walizipora mali za Bwana Mtume na masahaba ridwanullahi tabaraka wa taala alaihim katika mji wa Maka. Kwa hivyo ilikuwa wamejawa na hofu kubwa ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuja kwa ajili ya kulipa kisasi, kwa ajili ya kurejesha mali zake, kwa ajili ya kuwaadhibu wale wote waliokuwa wamemfanyia ubaya na uadui katika mji wa Maka. Na hii fikra pia haikuwa kwa wale watu wa Maka peke yao, lakini pia ilikuwa fikra hii kwa masahaba, baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu tulikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kupendana, mwezi wa kusaidiana, mwezi wa kupeana, mwezi wa kuishi pamoja, mwezi wa upendo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba zake wawe ni wapole, wawe ni wenye huruma, wawe ni wenye kuwasaidia na kuwaonea huruma watu wa Maka ambao ukafiri na ushirikina ulikuwa umewazonga katika nafsi zao hata ukawaziba wasione nuru ya Uislamu na adala yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kwamba waingie katika milango ya mji wa Maka kupitia milango ya juu ambayo watu wa Maka walikuwa hawapo katika milango hiyo, ili isije ikatokea mapigano baina yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Maka. Lakini ziada ya haya kwamba watu wa Maka walipoingia katika mji wa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walipoingia katika mji wa Maka, baadhi yao wakatangaza kwa waziwazi ya kwamba watalipa kisasi. Akasema mmoja wao, alyawm, hakika siku ya leo, yaumul malhama, ni siku ya vita na kuua na mapigano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu sahaba yule akamwambia, alyawm yaumul marhama, bali leo ni siku ya kuhurumiana. Na inatajalla, inadhihiri kuhuruma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku hii pale ambapo alipowaita watu wa Maka kisha akawauliza, madha tadhununa anni fa'ilun bikum, enyi watu wa Maka, mnadhania mimi nitakufanyeni nini siku ya leo kwa yale mlokuwa mmenifanyia kabla ya siku ya leo? Wakamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anta akhun karim ibni akhin karim, hakika wewe ni ndugu mkarimu, mtoto wa ndugu mkarimu. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tathriba alaikum, basi leo hakuna lawama juu yenu, hamtalaumiwa kwa yale mliyofanya, muliyafanya mkiwa katika ujinga, muliyafanya mkiwa mumezongwa na ukafiri na dhulma ya ushirikina. La tathriba alaikum, idhhabu, nendeni zenu, nendeni zenuni, fa antum tulaqa, hakika nyinyi mumekuwa ni watu huru. Wakaondoka watu wa Maka wakimhimidi na wakimsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almushahidu alkarim wa ayuha almustamiu alkarim, ewe mwenye kusikiliza uliokuwa mtukufu kabisa, jua ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuhurumiana. Tukichukua huruma hii kubwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni nibrasan, itakuwa ni taa linalotuangazia kupeleka katika huruma iliyo kubwa sana. Tuwahurumie wale ambao ni maskini, tuwahurumie wale ambao ni mafakiri, bali tuwahurumie hata wale waasi ambao maasi yameyazonga, wanaacha kusali sala msikitini, wale ambao hawafungi, wale ambao wanafanya maasi mbalimbali, tuwahurumie, tuwalinganie katika dini ya Allah subhanahu jalla jalalu kwa upole na huruma, pamoja na kuwarahisishia mambo ili waweze kutubia kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Tusiwachukue kwa nguvu, tusiwachukue kwa maneno yaliyokuwa makali, tusiwachukue Kwa kuwakunjia sura na mfano wa haya. Tuishi nao kwa wema, tuishi nao kwa adala, tuishi nao kwa uzuri, ili waweze kutubia kwa Allah subhana jalla jalalu. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, wale wenye kuhurumiana Allah mtukufu pia atawahurumia. Barakallahu fikum. Kutoka katika Faidika na Mawaidha kutoka Radio Adhana Abu Muslim.
أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.